Ukitoa moja kwa saba unapata sita. Kwa hivyo mko pale kwa 666.
666.
Ndio.
Ambayo 66 ina siri yake.
Yes, iko na siri yake, ni ya mtu ambaye atakuja duniani kutawala, ambaye anaitwa Antichrist ama mnyama wa nne, ambaye ni papacy, anakaa Vatican City. Amefanikiwa kubadilisha masaa. Unaambiwa moja ni saba, moja ukitoa kwa saba sita, mbili ni nane, mbili ukitoa kwa nane ni sita, tatu ni tisa, tatu ukitoa kwa tisa ni sita, nne ni 10, nne ukitoa kwa 10 sita, tano ni 11, tano ukitoa kwa 11 ni sita, sita ni 12, sita ukitoa kwa 12 ni sita. Kwa hivyo Roma wameshawabeba kwa akili, mindset zenu zimeenda huko, lakini Mungu anasema siku yake inaanza jioni, iko na siku 30, mchana kuna masaa 12 na usiku masaa 12.
Masaa 12.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Max Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Max Media.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa channel yetu, ni wakati mwingine tena tumekutana na Mwalimu Ndacha kutoka Kenya, au sio bwana? Tupo naye live hapa kupitia channel yetu, mara yetu ya kwanza kukutana naye toka mwaka uanze 2025. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mwaka tumeupokeaje?
Ingawa bado mimi sijaruka mwaka, labda nyinyi ndio mumeruka.
Okay.
Mimi bado.
Wewe bado?
Mimi bado kwa sababu mwaka wa Mungu bado hujaanza. Lakini wa Kirumi umeanza.
Umeanza.
Naam, naam.
Oh, kwa hiyo sisi ambao tunasema bwana 2025 ni mwaka wa Kirumi.
Si ndio, kwa sababu hata siku yenu inaanza saa 6 ya usiku. Wakati ya Mungu inaanza jioni.
Inaanza jioni.
Sasa tuweze kupelekana.
Okay.
Naam, naam.
Sawa.
Mwaka unaanza lini?
Mwaka unaanza lini?
Mwaka kwa kalenda ya Kiibrania ama ya Kibiblia unatakikana uanze mwezi wa 4.
Mwezi wa 4
kwenye kalenda hii ya Kirumi.
Ya Kirumi.
Naam.
Okay. Sawa. Hali ya Kenya.
Alafu katika miezi 12 hakuna mwezi wa Mungu uko na siku 28 ama siku 29 ama siku 31.
Haupo.
Haupo. Miezi yote ya Mungu iko na siku 30.
30.
Kila mwezi 30 30 30.
Haina 29 wala 30.
Hakuna, hakuna. Hiyo ni ya Roma tu. Hiyo katika Danieli 7:25 aliahidi ya kwamba atabadili majira na atabadili sheria. Sasa kwa kubadili sheria na majira ashafanikiwa kuwabadilishia majira hata masaa. Ndio unaona hata saa yako ukiangalia ikiandika moja, ukiulizwa ni saa ngapi unasema ni saa 7 na saa yako imeandika moja. Uone umevurugwa akili. Unasemaje moja ni saba? Nikuulize.
Amen. Tunasoma ndio hapo hapo Kirumi sasa. Tunaanza kutumia tena Virumi vingine.
Virumi. Kwa hivyo Kirumi nakwambia moja ni saba.
Haipo.
Na saba ni moja. Ndio naona Mungu anasema siku ya saba alafu mnaweka siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Maana kwenyu saba ni moja.
Okay.
Ndio shida. Lakini ukitoa saba, ukitoa moja kwa saba unapata sita. Kwa hivyo mko pale kwa 666.
666.
Ndio.
Ambayo 66 ina siri yake.
Yes, iko na siri yake, ni ya mtu ambaye atakuja duniani kutawala, ambaye anaitwa Antichrist ama mnyama wa nne, ambaye ni papacy, anakaa Vatican City. Amefanikiwa kubadilisha masaa. Unaambiwa moja ni saba, moja ukitoa kwa saba sita, mbili ni nane, mbili ukitoa kwa nane ni sita, tatu ni tisa, tatu ukitoa kwa tisa ni sita, nne ni 10, nne ukitoa kwa 10 sita, tano ni 11, tano ukitoa kwa 11 ni sita, sita ni 12, sita ukitoa kwa 12 ni sita. Kwa hivyo Roma wameshawabeba kwa akili, mindset zenu zimeenda huko, lakini Mungu anasema siku yake inaanza jioni, iko na siku 30, mchana kuna masaa 12 na usiku masaa 12. Sasa unaambiwaje siku imeanza na umelala? Si uamke basi uende kazi na siku imeanza. Asante.
Naona umeshanichanganya hapa. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unamuona mwalimu wetu bwana tayari umechanganyikiwa kama mimi.
Iko hivyo, unajua sasa utachanganyikiwa kwa sababu tayari ni kama mtu amelelewa akaambiwa kuku inatega kikombe. Alafu baadaye mtu akwambie kuku inatega mayai. Utaanza kubisha tu. Kwa sababu elimu uko naye ulifundishwa ya uongo ukadhani ni ukweli. Sasa wewe utachanganyikiwa kwa sababu umefundishwa uongo, sasa nakwambia ukweli. Huwezi elewa haraka. Naam, naam.
Kwa maana sasa dunia yote itakuja kutawaliwa na mnyama.
Ishatawaliwa, si itakuja kutawaliwa. Ishatawaliwa saa hii.
Ambaye ni 66 anatumia.
Mnyama ni 66. 66 ni jina lake. Jina lake linaandikwa kwa lugha ya Kirumi. Linaandikwa kwa Latini alafu naandika kwa lugha ya Kirumi. Kuna jina linaandikwa Vicarius Filii Dei. Ukiandika kwa lugha ya Kirumi, uandike namba zake, ukihesabu pale chini inakuja 666.
Na utawala wake utakuwaje?
Utawala wake bado utawala wake huko ndio anayetawala dunia yote.
Kuanzia sasa hivi.
Ndio alikuwa amewatengenezea corona.
Okay.
Kawatengenezea shida ya corona. Na bado anaendelea kujipanga, kuinua vita pande ile, kuinua vita pande ile. Baadaye atatokea akisema mimi ninataka niweze tuzungumzie amani.
Tuzungumzie amani.
Baadaye kutakuja kuwe na kitu inaitwa One World Order na kutakuja kuwe na One World Religion. Wakati utakapoona hiyo vitu mbili vimetimia, ujue dunia imeisha.
Sawa. Mwalimu, kuna hili. Hata hivyo umenikumbusha. Moto umetokea Marekani, Los Angeles. Watu wakahusisha ule moto kwamba lile ni pigo la Mwenyezi Mungu kwa uasi, kwa mambo mengi ambayo yanafanyika Marekani, kwamba wamemsahau Mwenyezi Mungu kutokana na mambo mengi ambayo yanaendelea, mengine kama mapenzi ya jinsia moja, wamemsahau sana Mwenyezi Mungu, ndio maana Mwenyezi Mungu akaamua kupiga kwa namna hii. Unalizungumziaje kwa hili?
Unajua kitu ya kwanza, Mungu ni upendo na Mungu amejaa huruma. Kile ambacho huwa kinaleta mambo kama hayo ni dhambi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo mwenye ambaye analeta vitu kama hiyo ni shetani, si Mungu. Mungu hawezi kuchukua kwenda huko kuchoma watu. Lakini watu wakimkataa Mungu, sasa ndio wanaona matendo ya shetani. Sasa ukimkubali shetani, si utaona yake. Kama wangekubali Mungu wangeona ya Mungu. Lakini kwa sababu wamemkubali shetani, sasa wanaona ya shetani. Sasa wakunywe tu.
Okay. Kwa hiyo sio mpango wa Mwenyezi Mungu.
Mungu ni kuondoka, anaondoka mahali watu wamemkataa. Wakati alipokataa, walipomkataa Sodoma na Gomora, Mungu aliambia watu wake ondokeni.
Okay. Kwa hiyo sasa pale Mwenyezi Mungu ameondoka, ndio maana mashetani wenyewe wanafanya hicho hicho.
Ni duniani Mungu anaendelea kuondoa roho yake, si hapo tu.
Okay.
Hiyo ni matukio yanaanza, inaitwa mwanzo wa utungu. Unaiona bahari itakuja karibu tu. Unaiogelea ikiwa Marekani, siku zinakuja utaiogelea ikiwa hapa Tanzania ama ikiwa Kenya ama ikiwa Uganda. Utaiogelea ikiwa karibu.
Okay.
Hata corona tulikuwa tunaogelea ikiwa China. Si ilikuja tukaogelea ikiwa hapa.
Ikaja
Haya, safi. Ni hivyo.
Okay.
Naam.
Kwa hili ambalo limetokea, limekuwa ni funzo kwa watu kuona kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ndio maana ule moto umetokea na ulikuwa hauwezi kuzimika kama ambavyo tunawafahamu wa Marekani. Hakuna kitu ambacho kinashindikana kwao.
Unajua sasa Wamarekani wanaonekana kuwa wana nguvu, wana uwezo, lakini moto imewashinda kwa sababu wakati wanapoambiwa mambo ya Mungu, wameweka sheria, huwezi kuambia mambo ya Mungu. Ukienda kuhubiri kule wanachukua bendera za ushoga. Ukiwaambia mambo ya Mungu wanachukua bendera ya ushoga. Wamemkataa Mungu kabisa. Kwa hivyo watu wakimkataa Mungu baadaye watapata matunda ya kumkataa Mungu, na ndio hayo sasa wanayapata.
Wanayaona.
Naam.
I say, labda kuna kitu gani ambacho wewe kwa baada ya kuona kile unaweza kumwambia nini yule ambaye anatizama, lakini yule pale ambaye unahisi kabisa Mwenyezi Mungu yupo, kitu gani ambacho unaweza kumshauri?
Unajua shida ya watu wengi ndugu yangu, hawapendi ukweli. Hata sasa hivi nikiamua kupenda ukweli, hata utakapoenda kuposti hii video, si watu wengi watasema maneno mazuri. Wengi ni wale wabaya, watakejeli, watatukana. Lakini kuna kitu moja ambayo inapatikana katika Isaya 24 mstari wa 5. Inasema ya kwamba dunia imenajisiwa na watu wanaoikaa. Wameasi sheria, wamelivuja agano, wamebadili amri, wamelivuja agano la milele.
Okay.
Tunapoongelea leo watu makanisa ya leo hapa Tanzania ambayo watu wamejaa ndani, hawataki kusikia habari za ufalme wa Mungu. Wanataka kusikia habari za utajiri.
Utajiri.
Utanunua gari, utapata mke, utapata shamba, pokea nyumba. Unaona eh? Na hawataki mahali ambapo wanaweza kutajiwa dhambi za ibadani. Dhambi za ibadani, za dini. Hebu nikueleze kitu moja ndugu yangu. Mungu amepanga mambo yake kama mawili tu.
Okay.
Ndio unaona Yesu anapoulizwa amri anasema ni mbili. Ya kwanza inahusiana wewe na mwenzako. Unaweza kumkosea mwenzako umuombe msamaha.
Kumuomba msamaha.
Na baada ya kumuomba msamaha utaenda umuombe Mungu aliyemuumba huyo mtu pia naye msamaha, maana umemkosea mtu yake. Lakini kuna sheria ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usitaje jina la Mungu bure, na ikumbuke siku ya Sabato. Makanisa na dini wamekubaliana kuvunja hizo. Sasa wanakubaliana mahubiri, waende wakahubiri kuacha dhambi, usizini, usiibe, usiue. Sasa wanaenda kuhubiri hiyo wakidhani ya kwamba ndio dhambi tu. Lakini hizi za kuwa na Mungu mwingine, sanamu, kwa mfano leo kanisa la Roman Catholic na makanisa mengine wamechukua miti na wakaichonga na wanainamia. Leo sanamu zimechongwa, wanainamia. Jambo ambalo amri ya pili imesema usichonge sanamu ya aina yoyote, uinamie. Saa hii wanainamia, na ziko video nyingi kwenye mtandao wakiinamia, tena watu wazima.
Wanasema wanatumia mfano.
Yeah?
Wanatumia mfano wa Yesu.
Wao wanatumia mfano wa Yesu. Biblia inasema usichonge chochote kiko mbinguni. Usichonge sanamu ya aina yoyote. Katika ibada hakuna sanamu inatakikana. Biblia inasema usimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja wa mbinguni. Saa hii dunia kuna baba mtakatifu. Ni baba mtakatifu wa kimwili ama wa kiroho? Ni wa kiroho. Wakati tuko na baba mmoja tu ambaye ni Mungu Baba. Ambaye ni Mungu Baba, huyo ndiye baba yetu wa mbinguni na ndiye mmoja. Alafu watu wakakuja wakageuza Mungu, wakamfanya Mungu kuwa kama samusa ama kumfananisha na mayai. Hata mayai iko na ile kiganda ya juu, iko na ile kikara cha ndani cha white, na iko na kikara kingine kiko ndani cha yellow. Sana duniani kwa kukasirisha Mungu wa mbinguni. Na wamepatana wote. Ukienda kinyume na utatu watakuingilia wote. SDA, Katoliki, nani, wote watakuingilia. Wakati hawawezi kulifundisha hilo fundisho kwa njia iliyonyooka. Ni Babeli kabisa, kwa sababu ukiambia hawana utatu, watu ambao wanaamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ni Mungu moja. Ukiwaambia sasa tunaomba mtufundishe, ukiwaweka watu watatu, kila mtu anafundisha kivyake. Hawana
Hawaelewi.
halinyooki. Lile fundisho ni shakara bakara.
Wanalipindisha pindisha.
Wanapindisha pindisha. Huyu ukimwambia huyu aeleze, na mwingine anasema hatuwezi eleza. Kanisa ya Katoliki inasema hatuwezi eleza.
Utatu mtakatifu.
Tunaamini tu kwa imani, hatuwezi eleza.
Okay.
Sasa hawa wanaeleza kitu ambaye kimesemekana hakielezwi. Wanasema ati ni siri, wanasema ni mystery, ni mystery, ni fumbo.
Mfumbo.
Sasa Mungu si fumbo. Mungu is a person. Mungu tukienda mbinguni tutamuona, na tutamuona Bwana wetu Yesu Kristo. Na watu wamevuja amri hiyo ya kwanza kwa kuungana katika Mungu wa uongo, Mungu wa utatu. Yule atakayenichukia atanichukia, lakini huo ndio ukweli.
Okay.
Na popote mimi ninapohitajika kwa ajili ya kueleza na kutoa hoja hizi, mimi niko tayari. Si ati ya kwamba mimi nasema ila afu naenda kujificha. Mimi niko tayari kwa mjadala na mtu yoyote.
Baada ya hili kulizungumza, wachungaji wamelipokeaje kwako? Kuna simu labda wanakupigia au kuna maneno fulani wanazungumza kutoka kwako?
Wengine wananitukana na wengine wanataka kuelewa na wengine tayari wameshaelewa. Kwa hivyo tangu mimi nianze kufundisha habari utatu ni ufundisho la uongo, niseme ya kwamba limefaulu kwa watu kulikubali.
Wameshaelewa.
Watu wengi wamekubali na kutoka kwenye fundisho la utatu kabisa. Lakini watu wanaendelea kubisha, wale hawajui bado. Lakini mimi nikiona mtu anabisha sina shida naye, maana najua hajui, atajua tu. Naam.
Umesema kwamba sasa hivi wachungaji wamekuwa wakihubiri.
Hawezi kuhubiri kile ambacho watu wanaweza kataa. Itabidi ahubiri kile ambayo watu watapenda ili hawa watu wakae nao ndio wampe pesa.
Okay.
Naam.
Okay.
Hiyo.
Na tunaelekea wapi?
Watu wa Mungu wako kama vile wakati wa Elia alidhani ya kwamba amebaki peke yake, akaambiwa kuna wengine ambaye hawajapiga magoti kwa Baali wako. Lakini hawa watu wa Mungu vile wako, huwezi kusema yuko pale, yuko pale, yuko pale, lakini Mungu anawajua watu wake. Hata Elia akisema yule yule yule, lakini alipo wako watu wa Mungu ambao hawajapiga magoti kwa Baali. Kwa hivyo usijali ndugu yangu na isikusumbue, maana Mungu watu wake hakuna atakayepotea.
Okay. Sawa. Mwalimu Ndacha, turudi kidogo Kenya. Kenya kuna wachungaji wengi, wengine unahubiri nao, wengine upo nao karibu.
Lakini pia kuna wengine ambao wanazungumza kwa namna moja ama nyingine, watu wakisema kwamba anatumia miujiza ambayo si sahihi, wengine wanasema anatumia miujiza ambayo haifai.